Tukianza na baraza la wazee, nafasi zilizokuwa zinagombaniwa ni nafasi 4. Nafasi ya chini ilikuwa ni mweka hazina, tulikuwa na wagombea wawili wa kanda Victoria, Sposiaza Stefano Kamara kwa jinsia ya kike amepata kura 1 sawa na 20%. Philip Mugabu Uguru mwanaume amepata kura 4 sawa na 80%. Nimtangaze rasmi Filipo Mugabu Uguru kuwa mweka hazina baraza la wazee kanda ya Victoria. Tupige makofi. Nafasi ya katibu wa BAZECHA baraza la wazee kanda Victoria ilikuwa na wagombea wawili, Godfrey Faustini Misana mwanaume amepata kura 2 sawa na 40%. Loishia Lazaro Tevelo mwanaume amepata kura 3 sawa na 60%. Nitumie nafasi hii kumtangaza Loishia Lazaro Tevelo kuwa ndiye katibu wa baraza la wazee kanda ya Victoria.
Njoni basi hivi ili wawaone wajumbe.
Yes, nafikiri viongozi wa kanda wapya, hebu tuweke utaratibu.
Hamasa, naomba mweke hata huko nyuma mweke kipindi, hamna shida.
Yes. Ya kabisa.
Alafu mwenyekiti atakuja kukaa hapa.
Nafasi ya makamu mwenyekiti BAZECHA, kura zilizopigwa ni kura 5. Wagombea walikuwa ni wawili. Kura zilizopigwa ni 5 na kura halali ni 5. Alfai Nzigile amepata kura 0. Shingegemelo James Makelemo amepata kura 5 sawa na 100%. Nimtangaze Shingemelo James Makelemo kuwa makamu mwenyekiti wa BAZECHA kanda ya Victoria.
Asante, makofi mengi sana.
Nafasi ya mwenyekiti wa kanda baraza la wazee BAZECHA kanda Victoria ilikuwa na wagombea wawili. Wapiga kura walikuwa ni 5, kura zilizopigwa ni kura 5, kura halali ni kura 5, kura zilizoharibika ni 0. Kulikuwa na Focus Lauren amepata kura 0, sawa sawa 0%. Fabian Francis Mahenge amepata kura 5 sawa na 100%. Nimtangaze Fabian Francis Mahenge kuwa mwenyekiti wa BAZECHA kanda Victoria.
Makofi mengi sana jamani.
Baraza la vijana kulikuwa na nafasi mbili zilizokuwa zimegombewa. Nafasi ya katibu wa BAVICHA kanda Victoria ilikuwa na mgombea mmoja alikuwa Aaron Ishengoma Kilomba. Idadi ya kura zilizopigwa ni 5 na kura halali ni 5, kura iliyoharibika 0. Ishengoma amepata kura 5 sawa na 100%. Nimtangaze Ishengoma kuwa katibu wa BAVICHA kanda Victoria. Hongera sana. Nafasi ya mwenyekiti wa BAVICHA ilikuwa na wagombea wawili. Wapiga kura, kura zilizopigwa ni 5, kura halali ni 4, kura iliyoharibika ni 1. Fred Michael Masela alipata kura 2, Shabani Abies Babara alipata kura 2. Na kwa sababu waligongana, kwa mujibu wa katiba yetu, mwenyekiti wa uchaguzi alipiga kura ya turufu na kumfanya Fred Masele kuwa mwenyekiti wa BAVICHA kanda ya Victoria. Peoples, Fred njoo mbele huku. Baraza la wanawake Nafasi tatu zilizokuwa zinagombaniwa. Nafasi ya katibu wa BAWACHA Kanda Victoria ilikuwa na wagombea wawili, Doris Nicholas Mpatili, Esther Musa Furano. Idadi ya kura zilizopigwa ni 9, kura halali ni 9, kura zilizoharibika ni 0. Doris Nicholas Mpatili amepata kura 3 sawa na asilimia 33.3. Esther Musa Fulano alipata kura 6 sawa na asilimia 66.6. Nimtangaze rasmi katibu wa BAWACHA wa kanda ya Victoria kuwa ni Esther Musa Furano. Nafasi ya makamu mwenyekiti BAWACHA kanda Victoria ilikuwa na mgombea mmoja, Jacqueline Levocatus Kisanga. Idadi ya kura zilizopigwa ni 9, kura halali ni 7, kura zilizoharibika ni 2. Jacqueline Kisanga amepata kura 2 sawa na asilimia 22.2 na kura za hapana amepata kura 5. Kwa hiyo katika nafasi hii hajapatikana mshindi. Kwa mujibu wa katiba yetu, nafasi hii itakuwa wazi na wenye mamlaka kutangaza kwamba nafasi itakuwa wazi na mchakato uanze upya kumpata makamu mwenyekiti Baraza la Wanawake Kanda ya Victoria. Kamati kuu itafanya hivyo kwa sababu Jacqueline hajafikisha asilimia 50 kwa mujibu wa katiba yetu. Nafasi ya mwenyekiti wa BAWACHA Baraza la Wanawake kulikuwa na wagombea wawili, Pendo Lewis Ngonyani, Pasquina Fernandi Lucas. Kura zilizopigwa ni 9, kura halali ni 5, kura zilizoharibika ni 4. Pendo Louis Ngonyani amepata kura 2, Pasquina Fernandi Lucas amepata kura 3. Pendo Louis Ngonyani amepata kura 2 sawa na asilimia 22, na Pasquina Fernandi Lucas amepata kura 3 sawa na asilimia 33. Hakuna aliyefikisha asilimia 50. Kwa hiyo nafasi hii pia ya mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Kanda ya Ziwa Victoria itaweza kutangazwa kwa mujibu wa katiba yetu, na wenye mamlaka hiyo ni kamati kuu ya chama. Kwa sasa haina mwenyekiti. Peoples. Ninaomba sasa nije kutangaza matokeo ya chama, ngazi ya chama. Nafasi zilizogombewa ni nafasi tatu: nafasi ya mweka hazina, nafasi ya makamu mwenyekiti na nafasi ya mwenyekiti wa kanda. Nafasi ya mweka hazina wa kanda ilikuwa na wagombea watatu. Wapiga kura, idadi ya wapiga kura walikuwa wapiga kura 72. Kura halali ni kura 72, kura zilizoharibika ni 0. Elikana Pascal Kahi amepata kura 10 sawa na asilimia 13.8. Sijaona James Kaloli amepata kura 11 sawa na asilimia 15.27. Leonardi Josephat Magele alipata kura 51 sawa na asilimia 70.8. Naomba nitangaze rasmi kwamba Leonardi Josephat Magele ndiyo mweka hazina wa kanda ya Ziwa Victoria. Nafasi ya makamu mwenyekiti ilikuwa na wagombea wanne.
Ilikuwa na wagombea wanne, wapiga kura walikuwa ni 72 na kura halali ni 72, kura zilizoharibika ni 0. Kulikuwa na Sylvester Magereza Makanyaga amepata kura 4 sawa na asilimia 5.6. Alikuwepo Bazili Justin Waziri alipata kura 15 sawa na asilimia 16.7. Buitusuyo Alinanuse Makihaba alipata kura 19 sawa na asilimia 26.4. Na Halidi Suleiman Hussein alipata kura 34 sawa na asilimia 47.2. Kwa mujibu wa katiba yetu ya chama, mgombea ili aweze kutangazwa kwamba ameshinda katika nafasi hiyo ni lazima afikishe asilimia 50 plus. Sasa kwa idadi ya hizi asilimia 47, 26, 16 na 5 ikatulazimu kurudia mchakato wa uchaguzi, na tunamchukua mtu wa kwanza na wa pili kushindana ili apatikane mshindi kwa asilimia 50 zaidi. Kwa tuliporudia majina mawili ya Butusio Alinanine Mwakihaba, wapiga kura waliopiga kura ni watu 71 na kura halali ni 71, kura zilizoharibika ni 0. Butusio Mwakihaba amepata kura 30 sawa na asilimia 42.3. Halidi Swalehe Hussein amepata kura 41 sawa na asilimia 57.7. Naomba kumtangaza Halidi Swalehe Hussein kuwa ndiye makamu mwenyekiti wa kanda ya Victoria. Nafasi ya mwenyekiti ilikuwa na wagombea wawili, wapiga kura walikuwa 72, kura halali zilikuwa 72, hakuna kura iliyoharibika. Tulikuwa na John Justin Pambalo amepata kura 13 sawa na asilimia 18. Ezekia Libogo Wenje amepata kura 59 sawa na asilimia 82. Naomba kumtangaza rasmi kwamba Ezekia Libogo Wenje